Mara baada ya safari ndefu, hatimaye kesho ligi kuu ya wanawake inakwenda kufikia ukingoni. Sisi Simba Queens tukicheza mchezo wa mwisho katika uwanja wetu wa nyumbani, uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Ukiangalia namna ambavyo safari ilikuwa msimu huu, tulivyoanza kwenye ngao ya jamii, kwenye michezo ya ligi mpaka sasa tunakwenda kwenye hitimisho. Kabla ya kuzungumza mchezo huu wa hitimisho, tuanze safari ambavyo ilivyokuwa kwenye michezo ya ngao, lakini kuja kwenye ligi, afu tuje tuzungumzie mchezo huu wa mwisho.
Tumekuwa na msimu mzuri sana kwa upande wa Simba Queens. Tangu kuanza msimu wa mashindano, Simba Queens tumekuwa katika ubora wa hali ya juu sana. Tulianza kwa kishindo kwa kupata ubingwa wa ngao ya jamii. Ilikuwa ni ligi ya mechi nne. Wapinzani wetu wote watatu walikuwepo katika ligi hiyo, kwa maana ya Fountain Gate, JKT pamoja na Yanga Princess, na tukafanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya wapinzani wetu, na hapo ikawa imefungua mwanya wa sisi kwenda kufanya vizuri katika ligi kuu ya wanawake msimu huu. Na baada ya ligi kuanza, tukaanza ligi tukiwa na ubora usiomithilika na tukafanikiwa kucheza michezo mingi pasina kufungwa hata mchezo mmoja. Mchezo pekee ambao ulionekana kuleta kashikashi ni dhidi ya JKT Queens, lakini mwisho siku mamlaka ikaamua vilivyo sahihi na Simba Sports Club tukanufaika kwa hilo. Na baada ya hapo imekuwa ni mwendo wa kutembeza dozi, kila anayekanyaga, awe ni uwanja wa nyumbani awe ni uwanja wa ugenini, tulikuwa tunapeleka moto mwanzo mwisho. Na hatimaye kesho tunakwenda kucheza mchezo wetu wa 18 ambao ni mchezo wa mwisho katika ligi ya wanawake, na tunakwenda kucheza mchezo huo tayari tukiwa tumeshatawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya wanawake msimu huu. Na tulianza ligi hii tukiwa na malengo ya kurejesha ufalme wetu. Kumbuka msimu uliopita tulipoteza ubingwa mbele ya JKT Queens, tukakaa chini kama Simba Queens na kuangalia tumekosea wapi msimu huu, kwa maana msimu uliopita tukafanya marekebisho makubwa na msimu huu tumekuja kivingine, na hatimaye yale ambayo tuliyafanyia kazi, maboresho ambayo tuliyafanya na kila kitu kizuri ambacho tulikifanya kimekuja kutusaidia na hatimaye tumepata ubingwa. Kusema kweli tumefurahi pakubwa sisi kama management, bodi ya wakurugenzi na Simba Queens kwa ujumla, pamoja na mashabiki wote wa Simba Sports Club kupata ubingwa huu. Kesho mchezo dhidi ya Geita Gold. Tunataka kumaliza mchezo huo kwa ushindi kwa sababu kuu mbili. Kesho ni siku ambayo tunakabidhiwa ubingwa wetu, ni siku ambayo tunakabidhiwa taji letu, ni siku ambayo tunakabidhiwa kombe letu. Sasa tungependa tunakabidhiwa kombe hilo kwa bashasha, tunakabidhiwa kombe hilo na ushindi dhidi ya Geita Gold. Hatutaki kukabidhiwa kombe hilo tukiwa tumepoteza mchezo. Kwa hiyo mchezo wa kesho una umuhimu mkubwa kwa sababu unakwenda kunogesha ile sherehe yetu ya kukabidhiwa ubingwa. Lakini kama haitoshi, tunataka kumaliza ligi tukiwa unbeaten. Yani tumalize ligi msimu huu pasina kufungwa hata mechi moja. Kwa hiyo tunakwenda katika mchezo huo dhidi ya Geita Gold. Malengo yetu ni kucheza na kupata ushindi katika mchezo huo ili wasituchafulie na kutuharibia rekodi yetu ya kuchukua ubingwa pasina kufungwa hata mchezo mmoja.
Sasa kuelekea kwenye huo mchezo wenyewe wa kesho, kumekuwa na stori nyingi. Kuna baadhi ya mashabiki ambao tulikuwa nao pale Mwanza, lakini kuna wengine walikuwa wanatamani kuona kwa macho yao na wakishuhudia ubingwa ukirudi kwetu nyumbani kuja kesho katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Sasa tuzungumze na kundi hili lote la mashabiki, wale ambao walibahatika kwenda Mwanza, wale ambao hawakupata nafasi ya kwenda Mwanza na wale ambao wanatufuatilia kupitia vyanzo tofauti tofauti.
Mchezo wetu wa Mwanza dhidi ya Alliance Queens ulikuwa ni mchezo wa kutangaza ubingwa. Mchezo wetu dhidi ya Geita Gold ni mchezo wa kukabidhiwa ubingwa. Kwa hiyo kesho biidhnillah, majira ya saa 10 kamili katika uwanja wa Azam Complex itakuwa ni mchezo wa kwenda kukabidhiwa ubingwa. Na nichukue nafasi hii kuwaomba wanasimba waliopo Dar es Salaam na maeneo ya jirani Waje kwa wingi kesho katika uwanja wa Azam Complex kwa ajili ya kusherehekea pamoja na kushangilia pamoja mafanikio ya Simba Queens. Kesho ni siku muhimu sana kwa Queens, ni siku ambayo unakwenda kuvikwa taji baada ya kazi kubwa ya takriban miezi 6. Na kama haitoshi, wanasema shughuli ni watu na watu wenyewe ndio wana Simba. Sasa itakuwa haileti mzuka sana kama Queens wetu wanakabidhiwa ubingwa siku ya kesho, alafu Azam Complex inakuwa na watu wachache. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaalika na kuwaita wanasimba katika matawi mbalimbali na kutoka sehemu mbalimbali kuja kwa wingi siku ya kesho. Tuhamasishane wenyewe kwa wenyewe wanasimba katika matawi yetu, tuitane wanasimba katika matawi yetu, tuje tuwapongeze Simba Queens kwa kuchukua ubingwa. Sio kazi ndogo na sio kazi nyepesi hata kidogo kuchukua ubingwa.
Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Ni kazi kubwa ambayo Queens wamejitoa kwa hali na mali, wamepambana kwa jasho lao na hatimaye wamefanikiwa kuchukua ubingwa. Wameipa heshima kubwa taasisi ya Simba Sports Club, lakini wameipa heshima kubwa Simba Queens. Simba Queens ndio watawala wa soka la wanawake. Kwa hiyo walichokifanya ni kuendeleza utawala. Hasa kuendeleza utawala ni jambo ambalo linapaswa kupongezwa pakubwa, na kuwapongeza ni sisi wenye Simba yetu. Kwa hiyo kila shabiki wa Simba ajitahidi kesho kuanzia majira ya saa 10 kamili tukutane Azam Complex, tumalize mechi na Geita Gold, twende tukakabidhiwa ubingwa wetu, tusherehekee pamoja, tuwapongeze kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, na baada hapo tumalize msimu kwa pamoja wana Simba.
Kigoma cha faida kitakuwepo kesho?
Ya, kutakuwa kuna burudani lukuki, King Faida atakuwa pale kwa ajili ya kutumbuiza, lakini matawi mengine vile vile ambao wana vigoma vyao na wenyewe tuwaalike kwa ajili ya kuja kufurahia siku ya kesho.
Ndio.
Na kutakuwa kuna burudani ya muziki kwa sababu kesho ni siku ya sherehe.
Sikukuu kesho.
Wadada hawa wamefanya kazi kubwa mno, kwa hiyo lazima kesho tukawapongeze kwa kazi kubwa ambayo wamefanya.
Ndio.
Na nani wa kuwapongeza? Mcheza kwao hutunzwa. Anatunzwa na nani? Anatunzwa na wakwao, na wakwao ndio sisi wana Simba. Kwa hiyo kila mwana Simba kesho atambue ya kwamba ana jukumu kubwa na ana kazi kubwa ya kuja uwanja Azam Complex kuja kuwatunza Queens wetu, kuja kuwashukuru kwa kuipigania brand ya Simba, kuja kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, na tuwaambia kwamba kazi mlioifanya ni kwa ajili yenu na kwa ajili yetu.
Kwa namna ambavyo umepata nafasi ya kuangalia mazoezi hii leo hapa, pengine mtu anaweza akawa anajiuliza wachezaji wanaendeleaje, jopo la madaktari nini wamekwambia, pengine eneo la technical bench nini ambacho wamekwambia, wachezaji wote wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Na mwingine pengine anaweza akajiuliza vipi Aisha Mnunka anaendeleaje, kesho atakuwepo uwanjani kuchukua kiatu cha mfungaji bora?
Kinachotia faraja ni kwamba kuelekea katika mchezo wetu muhimu dhidi ya Geita Gold, wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri ya utimamu wa mwili pamoja na kiakili, yani wako mental and physical fit kalikiti. Kimsingi ni kwamba wako tayari kwa ajili ya kwenda kuipigania Simba katika mchezo wa kesho na kuhakikisha Simba inatimiza malengo yake kwa 100%. Wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri, na Aisha Mnunka kesho ni siku yake nyingine nzuri. Mpaka sasa ndio anaongoza kwa magoli na kesho akijaliwa kufunga, maana yake anajiwekea mazingira mazuri ya kuwa mfungaji bora wa ligi ya wanawake. Na tungependa sisi kama Simba Sports Club kuona tuzo zote tunachukua Simba Queens. Mfungaji bora atoke Simba Queens ambaye ni Aisha Mnunka. Golikipa bora ni Caroline Rufa ambaye amekuwa na tremendous performance msimu huu. Kiungo bora ni Vivian Corazon, amekuwa na kiwango cha hali ya juu mno. Beki bora ni Violet. Kwa hiyo tuzo za msimu huu zote zinapaswa kwenda kwa Simba Queens na kocha bora anatoka. Kwa hiyo mechi ya kesho ni mechi ya kwenda kucement mafanikio tuliyoyapata msimu huu, na imani yangu inaniambia ni kwamba tutakuwa na mchezo mzuri, hakuna pressure, na unapocheza bila pressure manake unakuwa kwenye riski ndogo ya kufanya makosa. Kwa hiyo kesho ukiachilia mbali sherehe za kukabidhiwa ubingwa, lakini kuna burudani kubwa itakayopatikana pale kutoka kwa vijana wetu
Kesho utakuja na nani kushangilia ubingwa?
na wanasimba wenzangu.
Simba wenzako. Sawa, tumalizie, labda kama kuna lolote ambao unataka kuwafikishia wana Simba, sikupata nafasi ya kuuliza, ni wakati wake sasa.
Kubwa wanasimba, kesho ni siku muhimu kwa Simba Queens.
Ndio.
Wamefanya kazi kubwa sana. Sasa lazima na sisi tuwaoneshe kwamba ni kweli mmefanya kazi kubwa, na the only thing wanahitaji kutoka kwetu ni sisi kwenda kwa wingi uwanjani kesho.
Ndio.
Yaani wakiingia pale Azam Complex, alafu wanakuta uwanja umejaa, wanasema kweli leo tumekuja kupongezwa, tumekuja kukabidhiwa makombe, tumekuja kukabidhiwa kombe letu. Kwa mimi niwaombe mashabiki wa Simba, fanya unavyoweza kuhakikisha kwamba mchezo wa kesho unakuja uwanja Azam Complex kuja kuona burudani ya Simba Queens, kuja kumuona Simba Queens akikabidhiwa ubingwa wa ligi kuu ya wanawake.
Utapokea ubingwa kwa suti, kwa jezi au kanzu kesho.
Hapana, tuna jezi maalum za tuna jezi za machampion.
Kesho hiyo. Mimi nimewahi picha kwenda kulala na kombe na medali. Wewe picha gani?
Mimi nitajua kesho
Utajua kesho. Asante sana.
baada ya kukabidhiwa.
Baada ya kukabidhiwa kombe, unaondoka nalo nyumbani
Hapana, ataondoka nalo Aisha Mnunka na kiatu.
na kiatu. Kwenye ngao tulichukua tuzo nyingi, kumbuka? Tutazirudisha pia na kwenye ligi zile.
Nachukua msimu huu ukiangalia vijana wetu kusema kweli wamekuwa na viwango vizuri sana.
Nzuri,
Ukiangalia ukianza kwenye goalkeeping kusema kweli Karo amekuwa na kiwango kisichomithilika, ubora wa hali ya juu sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukija kwa Feti Densa, yani ni hatari.
Ndiyo.
Backline ya Simba Sports Club imefanya kazi kubwa mno. Hapo katikati kwa kina Danai na kina Karo na kina Patricia wamefanya maajabu makubwa mno. Yani walikuwa wanavuruga vibaya mno hapo katikati. Huku pembeni wamefanya kazi ya kutisha mno wakina Aisha Jafar. Yani ni Simba Queens ambayo imekamilika sana. Kwenye eneo la ufungaji hapa wakina Gentrix wamefanya kazi ya mno. Wakina Elizabeth upande wa kulia, kushoto yani wanatembea, yani sijui umeelewa
Uchague.
yani kama SGR, unajua treni mpya umeme ile kwenu Morogoro shilingi 12,000 ndio Elizabeth Wambui, yani amefika amemwaga majalo.
Mwendo kasi.
Kwa hiyo imekuwa ni Simba Queens yenye ubora wa hali ya juu sana kusema kweli, na mimi naamini tumechukua ubingwa na tuzo nyingi ambazo tutazipata kwa sababu vijana kusema kweli wanastahili yote.
Msemaji, niseme asante sana na nashukuru.
Asante sana.